Kwa sababu sisi ni watano, kwa hiyo anabaki kuwa mtani tu. Kwa hiyo eneo ambalo mnyama anajivunia ndo anaenda sasa. Saizi.
Jina la utani toa hiyo.
Na huu ndo uhalisia kwa sababu kwenye zile rank za CAF zinapangwa kwa mujibu wa mafanikio yako kwenye michuano ya kimataifa.
Taifa.
Yes, yani zile hazipangwi kwa sababu kwenye ligi, yes, hazipangwi kwa sababu ya ligi, hazipangwi kwa sababu ya CRDB Federation Cup, hazipangwi kwa sababu ya Kombe la Muungano, zinapangwa kwa sababu ya ulivyofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa katika mfululizo wa miaka 5.
Kwa hiyo Simba wana haki ya kutamba.
Kwa hiyo Simba kukwambia kwamba wao hivi sasa wapo kwenye michuano ya kwao, yani michuano ambayo wanatamba nayo hapa Tanzania, unawaelewa kwa sababu wako nafasi za juu.
Lakini bado haifichi udhaifu wao mbele ya Yanga.
Yes, haifichi udhaifu wao mbele ya Yanga kwa sababu
Masuala ya kusema mimi sijui watano huyo anashinda a a.
Haipo. Kwanza sasa hivi sio mtani.
Yani kuna hoja zitaendelea kubaki, lakini pia kuna hoja hii ambayo wao wamesimama nayo ni hoja ambayo ina make sense. Kwa sababu mtu akikwambia yuko nafasi ya 5, utamuuliza kwa sababu gani yuko nafasi ya 5, atakwambia ni mfululizo wa performance nzuri katika michuano ya kimataifa.
Kwa sababu ya performance. Taifa.
Kwa hiyo ukija kumuuliza haya, wewe mpinzani wangu huku kwenye michuano ya kimataifa mfululizo wako mzuri uko wapi? Hapa Simba ndipo anapompiga KO Yanga.
Nchi na mambo mengi.
Moja moja wewe.
Kwa hiyo hapo moja moja.
Yeah.
Okay, bwana, jana tulishuhudia timu tatu za Tanzania zikiondoka hapa nyumbani kuelekea nje kwenye mataifa mengine. Kwa upande wa klabu ya Young Africans wao wameelekea kule nchini Angola na mechi yao itapigwa mjini Luanda.
Yeah.
Luanda, Angola kule. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wameelekea Gaborone, Botswana kule.
Yeah, Botswana.
Na kwa upande wa klabu ya Singida Black Stars wao wameelekea nchini Rwanda.
Rwanda.
Wao kule wanakwenda kuubonda kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho. Lakini Azam FC wao wana takriban wiki sasa.
Yeah.
Wana zaidi ya wiki sasa tangu wameondoka nchini kuelekea kule nchini Sudani Kusini, ambako na wenyewe kule wataenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wako Sudan. Yes.
Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa wawakilishi wa nchi wote hawapo katika ardhi ya Tanzania, wapo nje. Kwa hiyo ni weekend ambayo Tanzania tutakuwa tunatazama wale wawakilishi wetu, na kitu kibaya au kitu kizuri, hawa wote wanacheza tarehe 20 Jumamosi, kasoro moja ya kasoro Yanga kesho.
Yeah, kasoro moja. Yanga. Yanga anacheza kesho.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo Jumamosi kuna mechi tatu. Kesho Young Africans atakuwa tarehe 19 atakuwa akianza. Kwa hiyo ni weekend fulani ya away ambayo pia itarudi nyumbani Tanzania na kujua tunavukaje kwenda kwenye hatua ambayo itakuwa inafuata.
Yeah.
Najua pressure kubwa sana itakuwa Jumamosi kwa sababu kuna wawakilishi watatu na kesho bingwa wa nchi atakuwa akianza.
Watatu.
Kabla ya kumtazama moja mmoja, tuangalie kwa ujumla wakanda namna ambavyo timu zetu zimesajili kwa maana ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars.
Yeah.
Ni kwa kiwango gani Watanzania wawe na matumaini kwamba msimu huu walau timu zetu zote nne zinaweza zikaenda katika hatua ya makundi, kwa sababu kwa tabia ya taifa hili nafikiri imetokea mara moja kuwa na timu tatu makundi, ni ile Yanga hivi ile Yanga no, ilikuwa ni Simba, alikuwa Simba na nani?
Yeah. No, yuko mbili. Hatuja, yeah, hatuja na Namungo basi.
Simba na Namungo.
Yeah, kuja kwa ya timu tatu.
Haijaitokea taifa hili likawa lina timu tatu katika hatua ya makundi.
Yeah.
Safari hii namna ambavyo timu zetu zimesajili, kuna hiyo chance ya kuandika historia nyingine.
Yeah. Yeah, kwangu mimi naamini kabisa huu ni mwaka ambao tunaenda kuvunja mwiko. Kwa sababu Simba na Yanga yawezekana tusiwa discuss kwenye hizi hatua za awali. Wao kuna daraja ambalo wameshajiwekea kwamba sisi tena sasa hivi anzeni kutuzungumza kuanzia kwenye hatua ya makundi. Lakini mwiko ulitakiwa kuvunjwa na wapinzani ambao watashiriki nje ya Simba na Yanga. Ukiangalia kwa Azam, good enough kwake, ratiba ya sasa hivi ya Azam kuanzia hatua hii ya awali mpaka hatua inayofuata, Azam anakutana na wapinzani ambao in terms of daraja tu, Azam ana daraja zuri kuliko wao. Azam ana quality nzuri kuwazidi wao. Challenge ambayo ipo kwa timu za Tanzania, kwangu mimi naamini mpinzani mgumu wa timu za Tanzania ni Rayon Sports ambaye anacheza dhidi ya Singida Black Stars. In terms of experience, kwamba Rayon anaenda kwenye michuano tayari ameshashiriki hizi hatua mara kwa mara, anayo hiyo experience. Lakini in terms of quality, Singida anaonekana na kikosi imara kuliko Rayon Sports, kuanzia kwenye eneo la benchi la ufundi mpaka kwa aina ya wachezaji ambao amewasajili. Good enough amekuwa na pre-season moja nzuri sana ambayo imemexpose mwalimu katika madhaifu na ubora wa timu yake, meaning kuna sehemu ambayo Miguel Gamondi sasa hivi atakuwa ameunda kikosi ambacho kina uwezo wa kuwa challenge Rayon Sports. Lakini Singida ndio mpinzani, ndio timu pekee kutoka Tanzania ambaye anaenda kukutana na mpinzani ambaye unaweza ukakaa chini alafu ukasema hapa pana mechi. Lakini ukimwangalia Yanga, Williot Benguela Hamna mechi hapo. Ni game ambayo Young Africans anatakiwa kuicontrol mwanzo mwisho. Ukimwangalia Simba na Gaborone United, it's the same thing, hamna game hapo.
Gaborone United the same.
Yaani Simba anatakiwa kuicontrol hiyo game. Ukimwangalia Azam na Al Merrikh Bentiu, ni game ambayo Azam anatakiwa tu kuicontrol tangu game inaanza.
Bentiu
Japo Al Merrikh Bentiu sasa hivi wamesajili wachezaji wengi, ni ligi ya South Sudan, kuna sehemu imepata fedha. Kwa hiyo ukiangalia ina sajili, wameenda kusajili kwenye mataifa ya West Africa, wamesajili wachezaji kutoka Ghana, wamesajili wachezaji kutoka Nigeria, wana kikosi fulani, lakini in terms of quality Azam anaonekana na quality nzuri kuliko Al Merrikh.
quality, yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuguarantee timu zote nne, lakini at least naweza nikasimama nikasema sasa hivi tuna almost timu tatu ambazo zina uhakika wa asilimia zaidi ya 80 ya kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Singida Black Stars anabaki kwenye balance ya 50-50. Ikitokea kamtoa Al Merrikh, anaweza kawa anatengeneza history kwamba Tanzania sasa hivi tunaenda na timu zote nne kwenye hatua ya makundi.
Nsajigwa, we kwa mazingira namna ambavyo ukiyatazama nafasi ya sisi wa Tanzania kupeleka walau timu tatu au timu zote nne, kwa sababu on paper ukiangalia usajili aliofanya Azam, aina ya kocha ambayo wanaye, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia Singida, aina ya wachezaji aliyokuwa nao na kocha waliyekuwa naye.
Singida Black Stars kocha.
Ukija kwa upande wa Simba na Yanga, nafikiri huko hakuhitaji maelezo.
Au hakuna uchambuzi.
Timu zinaonekana zote zipo strong. Yaani hata kwa upande wa Singida Black Stars, of course ni kwa mara ya kwanza anaenda kwenye haya mashindano, lakini aina ya timu ambayo anayo na aina ya kocha ni timu ambayo ikifika group stage hakutakuwa na unaweza kusema hakuna maajabu.
Ndano ya. Sio amini.
Klabu tutoka imeandika historia, inaweza kusema kwamba kutakuwa hakuna maajabu.
Yeah. Yeah, inawezekana timu tatu, lakini timu nne naona kuna ugumu kidogo kufanikiwa hilo.
Nani una wasiwasi naye?
Kwa mfano hapo Singida ametajwa, anacheza na Rayon Sports.
Rayon Sport.
Ukimwangalia Rayon sio timu ya kumtisha Singida. Hapa anaweza akavuka, lakini naangalia ratiba yake inayofuata hapo mbele. Kuna Flambeau de Centre ya Burundi na hii Libya One.
Ya Burundi.
Hii Libya One bila shaka ni Lizard ya Libya. Hapa naona kutakuwa na kipengele kwa Singida kuweza kuvuka akifanikiwa kumtoa Rayon hasa kwenye ile hatua ya pili ya awali sasa.
Nani akipita anaweza kawa changamoto?
Akipita El Ittihad kutoka Libya.
Kutoka Libya.
Safari za kwenda kaskazini kwa Singida ni shughuli, kwa sababu nakumbuka hata ule mwaka wa mwisho wanashiriki. Timu haikuwa hii, lakini wachezaji wengine ni wale wale walikuwepo, kina Chuku, kina Rupia, viongozi wa timu ni wale wale. Kilichobadilika hapa ni jina tu, huko na Black Stars, kule kuna Fountain Gate.
Fountain Gate.
Singida ni ile ile, watu ni wale wale. Walicheza na Modern Future nakumbuka.
Modern Future.
Walifunga bao 1-0. Wameenda kule Egypt walikula bao 4-1. Tena kipindi hicho Modern Future walizidi dakika 60 icheze ikiwa pungufu. Lakini kitu pekee ambacho kiliwaadhibu Singida siku ilikuwa ni eneo dogo tu la experience. Mtu kwa pungufu ushapata, walitangulia wale nani Modern Future. Singida akaja akalevu. Ilikuwa ni issue tu kwamba namna gani ambavyo unaweza kuicontrol mechi, shughuli ishie pale, lakini walicheza kama vile wanacheza mechi ya kawaida ya ligi, goli zikarudi na akaadhibiwa na watu ambao wako pungufu. Kwa hiyo kuna eneo la experience ile liliweza kumsumbua na quality kwa kiasi. Kwa hata ikitokea leo hii tena anafanya safari za kwenda Libya, na hivi sasa Libya ni kama wana roster kwa sababu muda mrefu timu zao zimekuwa hazifanyi vizuri kwenye michuano ya CAF. Na ndio maana msimu uliopita la Tripoli waliwekeza sana ili waweze kusogea mbele, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Kwa Singida hapa naona kuna huo waraki na kuna wasiwasi wa kuweza yeye kusogea mbele. Lakini kwa Azam anacheza na Al Merrikh Bentiu. Hii ni mechi ambayo ni ya kawaida sana ambayo Azam anatakiwa kuishinda.
Bentiu, yes. Kwa ligi anayotoka Azam, hii ni stage ambayo hatakiwi kuifikiria.
Anatakiwa ashinde. Japokuwa Azam ashie kutoa na timu za kawaida akiwemo Baida, lakini siamini kama msimu huu pia anatakiwa kutolewa na timu kama hii.
Za kawaida, yes.
Azam akivuka hapo, walioko mbele yake ni AS Sport ya Djibouti pamoja na KMK ya Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Yaani njia ya Azam ni nyeupe kabisa. Moja ya mwaka ambao akitokea Azam anashindwa kwenda mbele, basi ni mwaka huu ambao anatakiwa alaumiwe sana. Kwa hiyo kwa Azam, Simba, Yanga kuna uwezekano mkubwa hao wote wakaenda group stage.
Singida tu ndio njia yake na wasiwasi.
Singida tiseme hawezi kaenda, lakini njia yake kidogo inanipa kama wasiwasi. Naona vile kama kuna ugumu mbele yake. Labda atokee mazingira ambayo yeye anamtoa Rayon, alafu huko kwa Libya wana ambaye ni Elizad asifanikiwe kuvuka, inawezekana kama vile itokea kwa Simba.
Mtu.
Simba itakiwa kukutana na Zamalek, lakini Stellenbosch akamchomoa Zamalek. Simba akapata urahisi wa kucheza na Stellenbosch akaenda finali. Huwa zinatokea kwenye football moment kama hizo.
Kwa hiyo kwa mazingira, manake wa Tanzania wanaotutazama na kutusikiliza waamini kwamba timu za kutoboa hatua ya makundi kwa aina ya maandalizi na opponent ambao tunacheza nao kwa timu zetu, inawezekana walau timu zote nne, uwezekano huo upo, lakini pia watatu ndo mkubwa zaidi kuweza kwenda na timu tatu.
Yeah. Upo, yes. Ndio mkubwa zaidi. Yeah.
Na kwenye level labda ya Azam FC, kabla ya kuja kuwazungumza Simba na Yanga ambao wao tunajua ni kwa upande Wa level ya klabu bingwa, na kwa sababu wana mvutano wao ambao wanao targets.
Yeah.
Simba ukisikia story inatafutwa nusu, wakati Yanga anakwambia yeye anaitaka kwanza makundi, afu baada ya hapo ndio atapiga hesabu nyingine kutokana na mazingira. Mara mwisho tumeongea hapa na Zaka wakati wapo Karatu, akasema kwamba wao walichomuomba Ibenge kwenye mashindano haya ya kimataifa awape hatua moja ambayo hawakuwahi kufika.
Yeah. Na group stage.
Yani pressure sio kubwa sana kwa Ibenge. Wao wanachohitaji ni improvement ya kupiga hatua moja ambayo hawakuweza kufika. Maana hapa watakuwa wanaitafuta group stage, na kwa bahati mbaya sana Azam pesa zote, kwa ambao hawajui, pesa zote ambazo Azam katumia mpaka leo hajawahi kucheza hatua ya makundi ya mashindano ya CAF.
Yeah. Yeah.
Ndo anaitafuta.
Msimu huu.
Wapo na Ibenge, mazingira yao yalivyo, possibility ya Azam kama wakishindwa kufika hatua ya makundi, kuna haja ya kujitathmini kwa ukubwa.
Yeah, na kabla sijajibu hilo, nirekebishe kidogo pale kwa njia ya Singida. Atacheza na mshindi kati ya Flambeau du Centre ya Burundi na hii Libya One sio Al Ittihad, ni El Akhdar.
El Akhdar.
Yes, kwa kuweka sawa hapa.
El Akhdar shakujaga hapa kwa Azam eh? Shakujaga hapa.
Sasa kwenye hilo swali, yeah, ni msimu unajua, misimu yote ambayo Azam ametolewa kwangu mimi, shida haijawahi kuwa experience, shida haijawahi kuwa quality. Kwa misimu hivi karibuni, achana huko nyuma labda kina Esperance kwenye game ameshinda ubingwa, lakini misimu hii mitatu hapa karibuni, ikiwa na msimu uliopita ambao ilitolewa na APR, shida haikuwa experience wala shida haikuwa ubora wala shida haikuwa labda kocha. Ilikuwa ni shida tu ya mentality ya wale wachezaji, kwamba hawa wachezaji mnaandaa vipi kwamba wajione kwamba hii ni mechi ambayo wanaenda kushindana. Ulikuwa unavuta picha ile performance ambayo Azam anaitoa dhidi ya Simba au anaitoa dhidi ya Yanga. Akicheza hivi na mechi dhidi ya APR, mbona hii mechi anaishinda mapema? Akicheza hivi dhidi labda timu kama Bahilida ambao walimfunga 2-1 naye akashinda 2-1 hapa akatolewa kwa penalty. Kwa nini ile performance haiji huku? Maana kuna eneo ambalo kwenye eneo la kuwajenga kisaikolojia wachezaji sasa kuanzia kwenye management walikuwa wanafeli. Kwa hata msimu huu pia njia ni ile ile tu. Umetaja hapo watu ambao wanacheza nao Elmek Bentiu, mbele kuna KMKM au wala A Sport ya Djibouti. Bado njia ni nyeupe kabisa. Sehemu pekee ambayo itafanya aweze kufanikiwa ni moja tu, quality wanayo kiwanjani kama vile walikuwa nayo misimu iliyopita.
Misimu iliyopita.
Na msimu huu inawezekana hata kwenye uzoefu ambao watu walikuwa wanaweka kama excuse pia umeongezeka. Kwenye kocha wanasaidia Kanuti ambaye hizi level amecheza sana akiwa na Simba.
No, Kanut kwenye timu hiyo.
Na msimu uliopita ilikuwa Jessica Biel huko akamalizia Costa Dinalien, Florent Ibenge, na amekuja na wachezaji wengine pia akiwemo Issa Fofana goalkeeper.
Na uwepo wa kocha ambaye ni mshindi pia nusu finali hizi, finali kacheza.
Kwa hiyo wana kila kitu cha kuweza kusogea mbele.
Goalkeeper, yes.
Ikitokea wanafeli, eneo kubwa ambalo mimi nitalijaji kwanza, nitaanza kuona kiwanjani wamecheza vipi wa wachezaji. Hali ya mchezaji mmoja mmoja kumtaka mchezo ilikuwaje? Mechi ya APR na Azam msimu uliopita mimi niliangalia. Siku ile kwa anacheza Yanga pia na Vitalo.
Na Vitalo.
Inawezekana wengi hawakuiangalia, mimi niliangalia. Azam namna ambavyo walikuwa wanacheza ni Zefa wanacheza bantimu ya Namungo, afu wao ndio wako mbele. Kuna muda wao ndio wako nyuma bao moja, lakini utayari wa wachezaji kutaka mchezo huoni kabisa kama hii timu inahitaji matokeo.
Huo ni wakipush.
Kwa hiyo kuna eneo hilo ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa linawakamisha, ambao hata msimu huu ikitokea na fail, nitaangalia kama kweli hali itakuwa ni ile, bila shaka sehemu ya management ndio itakuwa ina shida kwa kiasi kikubwa.
Labda kwenye eneo la Azam kuna ile desire ambayo huwa inaonekana inakosekana kwenye msingi wa matokeo na kutafuta mafanikio. Msimu huu Azam wanapaswa kuwa macho na mafanikio ya Singida Black Stars. Singida Black Stars anaweza kawa tishio kwa Azam, yani ukiwaweka hawa wawili, kwa sababu Azam amekuwa nyuma ya Simba na Yanga, amekuwa akicheza, lakini kumekuwa hakuna timu ya moja kwa moja.